Amen, amen, amen. Mungu ni mwema, tunamshukuru kwa ajili ya wakati mwingine mzuri kabisa ambapo ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake. Haleluya. Mungu wetu ni mzuri, Mungu wetu ni mwema. Anataka tujifunze ili tuweze kumwelewa. Ukitaka kumwelewa mtu, msikilize. Unasikiliza anachoongea. Amen. Sasa ukitaka kumwelewa Mungu, unaangalia neno lake. Ukitaka kujua njia za Mungu, neno lake. Ukitaka kujua mipango ya Mungu kuhusiana na wewe na kila mtu, ni kwenye neno lake, hakuna kingine. Amen. Ukienda kwenye maombi, Mungu nataka nikujue, utakuwa unapoteza muda. Ukiombewa ili umjue Mungu, utakuwa unapoteza muda. Mungu tunamfahamu kupitia neno ambalo tunajifunza kila siku. Amen. Kwa hiyo tupo hapa kujifunza kwa habari za Mungu. Tuko hapa kumfahamu Mungu. Tunataka tujue Mungu anafanyaje kazi. Tunataka tujue mawazo ya Mungu. Tunataka tujue njia za Mungu. Amen. Sehemu iliyopita tuliishia katika Isaya 55 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la somo linasema hivi kwenye Biblia ya neno ambayo naitumia sana. Inasema, haya njooni ninyi nyote wenye kiu, njooni kwenye maji, nanyi ambao hamna fedha, njooni nunueni na mle. Njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila gharama. Kwa nini kutumia fedha kwa kitu ambacho si chakula na kutaabikia kitu kisichoshibisha? Sikilizeni, nisikilizeni mimi na mle kilicho kizuri, nazo nafsi zenu zitafurahia utajiri wa unono. Tegeni sikio mje kwangu, nisikilizeni mimi, ili nafsi zenu zipate kuishi. Amen. Mstari unaendelea, lakini hicho ndio kipengele ambacho tulikuwa tunasimama tukikiangalia. Mungu anachosema ni hivi: tunapata kila kitu kutoka kwake kwa kumsikiliza yeye. Tunapata chochote chochote. Anaposema chochote ina maana chochote kweli. Bwana Yesu alisema mkiomba lolote, hajabagua utakachoomba, alisema chochote, lolote unalotaka wewe omba. Mkiomba lolote kwa jina langu mtapewa. Kwa hiyo chochote ambacho tunadhani tunakihitaji, tunadhani tunataka. Sasa tofauti ya kutaka na kuhitaji nini? Hitaji ni kile cha muhimu kabisa: vyakula, vazi, malazi. Hivi vitu ni vya muhimu. Kuna vile unavyovitaka ambavyo hata usipokuwa navyo haviwezi kukuletea shida. Amen. Unataka kuongeza gari, unataka sijui kuwa na hichi na hichi, vile vitu ambavyo si muhimu lakini unavitaka, vyote tunaweza kuvipata kwa Mungu. Anasema njooni. Sasa kati ya vitu anavyoongelea hapa, anasema njooni mnunue bila fedha, kwamba yule ambaye hana uwezo wa kupata hicho kitu aje nitampa. Amen. Sasa watu wengi wana tabia moja kwamba anaona hawezi kupata kitu fulani kwa sababu eti hana fedha za kutosha, kwa sababu hicho kitu kiko juu ya uwezo wake, mshahara wangu ni mdogo, mapato yangu ni kidogo, kwa hiyo kitu fulani sintaweza. Hicho ni kitu kibaya sana, ni mawazo mabaya ambayo unaweza ukayawaza. Mungu anasema njoo. Hajasema njoo ukiwa na kazi yako, hajasema njoo uwaze kazi yako, hajasema njoo uangalie biashara yako inaendaje, hajasema njoo siku ukishapata ajira. Amesema njoo. Kumbuka huyu ni baba, tena ni baba mzuri, hafanani na baba yako wa ulimwengu wa mwili hata kidogo.
Huyu ni zaidi ya baba yako. Sasa kama baba yako anaweza kukufanyia mambo mema na mazuri mtoto wake, Mungu Baba wa mbinguni ni zaidi. Haleluya. Ni zaidi. Kama ukimuomba baba yako shilingi 1000 za Kitanzania, atakupa shilingi 1000. Mungu wa mbinguni hawezi kukupa 1000. Atakupa zaidi ya 1000 uliyoomba. Hawezi kufanya kama mwanadamu. Huwa anafanya zaidi. Tatizo ni moja tu, kwamba watu wanavyomchukulia Mungu ni tofauti na vile ambavyo yupo. Ukimzungumzia Mungu, ukitamka jina Mungu, watu wengi kwenye akili zao wanawaza jehanamu, wanawaza siku ya hukumu, wanawaza kuchomwa moto, wanawaza kupigwa, kuharibiwa biashara, kufanywa kuwa wagonjwa, kusababishiwa ajali. Yaani ndo akili za watu kuhusiana na Mungu Baba yetu wa mbinguni, wakati hayupo hivyo. Amen. Yeye ni mzuri, yeye ni wa upendo. Ngoja fikiria swala hili. Wakati ulimwengu ukiwa umejaa dhambi, Mungu angeweza akauteketeza wote, kila kitu, kila mtu, alafu akatengeneza kila kitu upya. Lakini Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu upi? Ulimwengu wenye dhambi, hata akamtoa mwanawe pekee. Amen. Kwa hiyo badala ya kuuangamiza, Mungu mwenye upendo anamtoa Yesu Kristo afe kwa ajili ya ulimwengu. Amen. Sasa hivi ni nini ambacho kama aliweza kumtoa Bwana Yesu, wewe unafikiri ni nini ambacho anaweza kikamfanya akakuchukia? Hakuna. Usifikiri kwamba dhambi zilizopo sasa hivi hazikuwepo kipindi Mungu anamtoa Bwana Yesu. Zilikuwepo na zingine ambazo hata nyie hamzijui. Lakini bado aliwapenda watu, tena watenda dhambi. Aliwapenda akamtoa Yesu Kristo ili awaokoe watenda dhambi, wawe watoto wake. Sasa hivi mimi na yeye ni watoto wa Mungu. Tulitakiwa tufurahi sana, tujue wai, kama nimeshakuwa mtoto wa Mungu, hakuna chochote nitakosa, hakuna chochote kitanishinda, ninaye Mungu. Neno alilosema ni hili na hili na hili kuhusiana na mimi, basi hakuna kitu ambacho kitanishinda, hakuna kitu ambacho nitakosa. Kama Mungu amesema hivi, nitasimama katika neno lake na nitaomba na ninajua atafanya. Amen. Ngoja tuende kwenye Isaya ile ya 55 mstari wa 10 na 11. Nikukumbushe tu, omba chochote. Ukiwa unaomba usijiweke vikwazo. Labda Mungu hatonipa kwa sababu hii, labda sababu hii, sababu hii. Mungu atakupa. Yesu anakupenda. Yeye si baba yako? Yeye si mzazi wako? Kama alimtoa Yesu Kristo afe, kati ya hiyo fedha unayohitaji na hicho kitu unachokihitaji na Yesu, yupi wa thamani? Ni Bwana Yesu ndo wa thamani kuliko unachokihitaji. Sasa alishatoa kile cha thamani kuliko hicho unachokihitaji. Unafikiri ataacha kukupa hivyo vingine? Alafu hivyo vyote ambavyo unaviomba, si ni yeye kaviumba? Si ni mali yake? Unafikiri alipokuwa anaumba alikuwa anamwangalia nani? Alikuwa anakuangalia wewe. Yaani macho yake yote yapo kwako, yapo kwangu. Anajua tu kabisa huyu atahitaji hichi na hichi na hichi, akaviumba. Alafu sasa hivi umeshakuja na vitu vyote alishakuandalia, alafu akunyime? No, haiwezekani. Usidanganywe na mtu yoyote. Chochote unachohitaji wewe omba, utapewa. Isaya 55 mstari wa 10 na 11. Napenda hichi kipengele kwa sababu kinanihakikishia kabisa neno lolote la Mungu nalolitumia ni lazima linipatie matokeo.
Inasema hivi: kama vile mvua na theluji shukavyo kutoka mbinguni, nayo hairudi tena huko bila kunyesha dunia na kuichipusha na kuistawisha, ili itoe mbegu kwa mpanzi na mkate kwa mlaji. Ndivyo lilivyo neno langu litokalo kinywani kwangu, halitanirudia bure, bali litatimiza lile nililokusudia, na litafanikiwa katika kusudi lile nililolituma. Haleluya! Kwa nini nimechagua kusoma Biblia ya Kiswahili ya tafsiri ya neno? Ni kwa sababu ya jinsi Kiswahili chake kilivyo. Amen. Ina Kiswahili kinachoeleweka vizuri sana. Kwa hiyo neno linasema hivi, na ni Mungu alizungumza maneno akisema hivi, kama vile mvua. Kwa hiyo sisi inabidi tuangalie mfano wa mvua, tujifunze kutoka kwenye mfano wa mvua. Amen. Anasema kama vile mvua na theluji shukavyo kutoka mbinguni, nayo hairudi tena huko bila kunyesha dunia na kuichipusha na kuistawisha, ili itoe mbegu kwa mpanzi na mkate kwa mlaji. Kwa maana nyingine, itoe mbegu kwa mkulima. Ukisikia neno mpanzi, hata Bwana Yesu alitumia neno hili mpanzi, alikuwa anamaanisha mkulima. Amen. Kwa hiyo anasema hivi, neno ambalo Mungu ametupa ni kama mvua. Tunapolitumia linafanya kazi ya kuhakikisha ya kwamba linachipusha na kustawisha. Oh, linachipusha nini? Ni nini kile ambacho unakianza kwa neno la Mungu? Ninaianza siku yangu kwa jina la Yesu. Mfano, sababu tumeambiwa tufanye mambo yote kwa jina la Yesu. Amen. Ninafanya hii kazi kwa jina la Yesu. Kumbuka hapo unakuwa umetumia nini? Umetumia neno linalosema fanyeni yote. Amen. Kwa jina la nani? La Yesu. Sasa tukiwa tunatenda kila kitu kwa jina la Yesu, hilo neno ya kwamba ninatenda kwa jina la Yesu litahakikisha kwamba kila kitu kinafanyika vizuri. Inahakikisha kila kitu kinatoka vizuri na kinastawi. Oh, umesoma neno linasema kila nachokifanya kinafanikiwa. Okay. Kwa hiyo umeamini na umetumia neno ya kwamba kila kitu ninachokifanya kinafanikiwa. Okay. Kwa kuwa tayari umesoma neno na umelitamka kwamba hii kazi inafanikiwa kwa sababu neno limesema kila kitu ninachokisema kinafanikiwa. Hilo neno la Zaburi 1:3 au la Yeremia 17 mstari wa 7 na 8 litachipusha mafanikio kwenye kila unachokifanya na litahakikisha kwamba linastawisha mafanikio kwenye kile unachokifanya. Halitarudi, halitatoka kwako mpaka limekupa kile ambacho kinatakiwa upate. Nini? Mafanikio yatokeze na ustawi katika kila kitu. Haleluya. Okay, labda ni masuala ya afya, una changamoto ya afya na ukaanza kutamka neno ambalo naliamini kwamba kwa kupigwa kwake Yesu Kristo pale msalabani mimi niliponywa. Okay, hilo neno ambalo umelitumia kwa kupigwa kwake Yesu Kristo msalabani niliponywa halitaondoka kwenye mwili wako mpaka lichipushe afya, lichipushe uponyaji na kustawisha afya yako. Haleluya. Mungu mwenyewe amesema neno langu linafanya kazi kama mvua inavyofanya kazi. Tunaifahamu mvua ikinyesha hairudi, Inakaa hapo mpaka kuhakikisha kwamba mbegu zilizoko chini ya ardhi zimechipusha, na inakaa hapo kuhakikisha kilichoota kinastawi. Amen. Hali hii ndio hiyo ambayo inazungumziwa kwenye hii neno. Wewe mfano mzuri unaweza kuuchukua ni wa mvua. Hakuna mahali ambako hakuna mvua. Hata nchi zenye ukame zinapataga mvua mara chache. Mvua ikija inaingia kwenye ardhi maalum kwa ajili ya kuchipusha mbegu. Ukienda ukasoma Mwanzo mlango wa 2, utagundua kwamba hakuna kilichokuwa kimeota ulimwenguni, kwa sababu wakati Mungu anaumba ulimwengu, kwa sababu mvua ilikuwa haijanyesha. Mungu hakuwa amenyesha mvua. Aliponyesha mvua, kwa sababu alikuwa ameweka mbegu kwenye ardhi, ndipo pale ambapo mbegu ziliota na tukapata hii mimea tunayoiona, tukapata miti, maua, mboga mboga na kila tunachokiona. Ni Mungu alipanda mbegu akanyesha mvua. Amen. Wewe ukipanda chochote unaweka maji. Sasa yale maji ndio neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu kazi yake ni kuhakikisha kwamba inastawisha, inachipuza na kustawisha. Ila inategemea tu wewe sasa hilo neno unalitumia kwa ajili ya kitu gani. Oh, umekutana na neno zuri kabisa linalosema naijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, japo alikuwa ni tajiri, ili sisi tupate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwamba Yesu Kristo alifanyika maskini pale msalabani ili sisi tuwe matajiri. Ulipogundua hilo ukaanza kusema Yesu Kristo alifanyika maskini ili mimi niwe ni tajiri, kwa hiyo mimi ni tajiri kwa sababu Bwana Yesu alifanyika maskini. Unaendelea kutamka, unaendelea kukiri, unaendelea kuamini ya kwamba ni tajiri. Hilo neno haijalishi itachukua muda gani, ila halitaondoka kwako mpaka limechipusha hali ya utajiri, limechipusha utajiri na kukustawisha kuwa tajiri zaidi. Ndivyo neno la Mungu linavyofanya kazi. Mfano mzuri ni mvua. Haleluya. Kwa hiyo neno lolote utakalolitumia utafanikiwa na utastawi. Kama Isaya anasema neno linachipusha chochote kile ambacho unakihitaji na kustawisha chochote kile. Sio tu kuchipusha, yani ikishatokea, kama ni afya, kama ni uponyaji ukitokea, na kisha pia afya yako inaboreka. Umepona HIV, ukimwi, alafu inakurudishia na afya yako. Umepona kansa iliyokuwa inakula mwili wako, kansa inaondoka, unapona kansa, alafu pia inachipusha afya yako. Amen. Neno halitaondoka kwako wewe wala kwangu mimi, maadamu tu tumetumia neno. Ndio maana kuna umuhimu wa kujifunza neno, kuna umuhimu wa kulielewa neno, kuna umuhimu wa kukaa darasani na kujifunza. Hujui neno kuhusiana na jambo fulani, tafuta kujua, uliza watu. Sijasema ukasome Biblia yote, utapoteza muda mwingi. Uliza mtu kwamba nina jambo la namna hii, ni neno gani linaloendana na jambo hili? Utaambiwa. Ukishaambiwa, fanya maombi yako sawa sawa na hilo neno. Haleluya! Ili ustawi, Ili ufanikiwe na kustawi, unachohitaji ni neno. Neno linalohusu ustawi wako na mafanikio yako katika eneo lolote la maisha yako, iwe ni afya, iwe ni fedha na uchumi, iwe ni kazi unataka, jambo lolote ambalo unalihitaji, tafuta neno, litamke hilo neno. Hilo neno halitaondoka kwako tangu saa ile umetamka mpaka litakapoleta unachokihitaji na kuhakikisha kwamba umestawi zaidi ya vile ambavyo unahitaji. Amen. Udumu katika afya na kuzidi kutajirika. Tukutane sehemu ijayo.